قطرة من فيض جودك تملأ الأرض ريا، ونظرة بعين رضاك تجعل الكافر وليا. واشهد أن لا إله إلا الله، ما في الوجود سواك رب يعبد، كلا ولا مولى هناك فيقصد. يا من له عنت الوجوه بأسرها رهبا، وكل الكائنات توحد. أنت الإله الواحد الحي الذي كل القلوب له تقر وتشهد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، kwa mara nyingine tena, enyi ndugu Waislamu, katika pahala ambapo walipadharau Waislamu, katika sehemu ambayo wasoijali kabisa Waislamu na kuona ni kitu cha kawaida kinapita bure, ni mambo ya maagano baina ya mtu na mwenzake, hajali kabisa mtu. Katika sehemu ambayo walioidharau Waislamu ni miadi wanaoagana kati ya Waislamu hao. Utaangalia bora makafiri upande mwingine, anapoweka ahadi na wewe kwamba tukutane saa moja, ukizidisha dakika 10 ni kwamba anakurejesha, anakwambia kwamba umekhalifu miadi, sasa na safari nyingine, ni kwamba time imekwisha pita. Lakini njoo kwenye grupu la Waislamu, jambo hili kwa hakika wamedharau mno, jambo la ahadi. Tumuangalie Mola wetu mbele atasema nini katika khutba hii. Ama ma huwa baina al-insani, ama yale maagano yaliyo kati ya wanadamu, fa inna Allah ta'ala qal, kwa hakika Allah amesema, wa aufu bil ahdi, tekelezeni maagano mnayoambizana enyi Waislamu. Inna Allaha lakana mas'ula, kwa sababu maagano unaoagana na mwenzako kwa hakika ujue yatakuja kuulizwa amama Allah subhanahu wa ta'ala, mbele Allah. Yani anna alwafaa bil ahdi, yani makusudio kwamba yale maagano kule kutekeleza kwenyewe, mas'ulun anhu, basi kutaulizwa alinsanu, ataulizwa mwanadamu yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Yusalu, ataulizwa mwanadamu an ahadihi, kutokana na ahadi yake aliyoagana na mwenzake. Hal waffa am la, je, ametekeleza ahadi aliyoagana na mwenzake saa fulani na pahala fulani na kwenda kumpa kitu fulani, ametekeleza hilo am la, au hakutekeleza, amemdanganya mwenzake. Waqala ta'ala, na Allah akasema, wa aufu biahdi llahi, natekelezeni maambizano ahadi mliokeana baina nyinyi na Mola wenu, idha ahadtum, wakati mnapozifunga ahadi hizo. Wala tukhlifu al-ahda, wala msende kinyume na ahadi. Waqala aidan, na Allah akasema tena vile vile, ya ayyuhalladhina amanu. Hapa sasa alawaambia watu maalum, wana nini? Takuja mbele. Anasema kuambia walioamini, kama umeamini huwezi kuvuka katika hii, lazima utakuwa umo. Anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mumeamini, lima taquluna, inakuwaje nyinyi munasema ma la tafaluna, maneno ambayo na vitendo ambavyo nyinyi wenyewe hamufanyi. Mnasema lakini kutekeleza inakuwa different kabisa, mnakwenda kinyume. Kwa nini mnafanya hivyo? Hamuna habari, hamuna akili, hamuna mawazo, Hamuna oga ya kwamba kabura maktan inda Allahi, uchukivu uliwoje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, am taqulu ma la taf'alun, kuyasema msoyafanya. Ukona Mwenyezi Mungu anakuchafulia mambo yako, anakuharibia biashara yako, ni kwamba wateja hawaingii, biashara hupati faida. Jichunguze kwenye maneno yako, unasema nini? Jichunguze kwenye ahadi zako, unafanyaje? Unatekeleza au hutekelezi? Unafanya uongo, unasema uongo ndani ya biashara yako, unasema kweli. Ukiona biashara haiendi, jijue kwamba wewe lazima utakuwa una mapungufu, kwa sababu jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama jambo la biashara amelibariki. Iwapo wafanya biashara watachunga sheria, wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu anawatilia baraka kwenye biashara zao. Wangapi sokoni wanaanguka patupu? Wangapi wenye kuuza maandazi yao najua likitua hamna kitu? Wangapi wenye kusafirisha magari yao, kikubwa anachokipata ni kodi kubwa zaidi bandarini, hakuna chingine. Jipekue na jichunguze ukoje. Alam taqul ma la tafal, husemi yale ambayo huyafanyi. Ikiwa unasema ni kwamba umeingia kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu, anakupa mitihani kwenye biashara yako. Idha ahada al-insanu, atakapoahidi mwanadamu, walam yufi, wala hakutekeleza, faqad qala, ajijue kwamba yamesema ma la yafalu, yale ambayo hakuyafanya, ajijue hivyo. Ikiwa umeagana na mwenzako halafu kutekeleza, jijue umeingia kwenye aya hii. Fa mathalan, sasa mfano, lau qulta li shakhsin, lau kama utasema kumwambia mtu ahadtuka, na kuahidi katika mazungumzo ambayo tunazungumza hivi sasa, si tumekaa siri mimi na wewe? Basi mwenzangu, hakikisha kwamba mimi sitokutosa pahala, sitokuingiza kwenye aibu kwa jambo hili. Allah ukhbira bima sana'ta fi kadha wa kadha, mimi habari hii hakikisha kwamba mimi sitomsimulia. Eh bwana wewe, tafadhali mambo haya niwe baina yangu mimi na wewe, na unamwahidi kwamba hakikisha kwamba mimi halivuki kwenda pahala popote isipokuwa baina yangu mimi na wewe, utakapomwambia hivyo. Thumma naqatta, ikisha ukatengua hilo, ukenda kinyume, wa akhbarta, na ukasimulia, fahadha min alqauli, ujijue kwamba hapo umeingia kwenye tamko la kusema bima la tafal, kwa yale ambayo huyafanyi. Wala qad qala rasulu, na kama umeingia kwenye bahari hiyo, na wengi hatuvuki, ni wachache mno. Ikiwa tumeingia katika pahala hapo, isma ma qalahu alhabibu, tega sikio vizuri usikilize aliyotamka Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala Muhammad. Kasemaje? Ayatul munafiqi thalathun, dalili za kutaka kumjua mtu ambaye asomuamini Mola wake kikweli, mtu ambaye anawazuga tu Waislamu wenzake, dalili zake ni dalili tatu. Idha hadatha, dalili za kutaka kumjua munafiki, mtu mjanja, mtu mbabaishaji, dalili zake ni tatu. Idha hadatha, anaposimulia habari, anapozungumza, basi kadhaba, huzungumza uongo. Wa idha wada, na anapoweka miadi na mwenzake, akhlafa, huenda kinyume na miadi hiyo. Akamwambia kwamba mimi sasa hivi nitafika. Uko sehemu gani? Sasa hivi mimi niko Kwerekwe sasa hivi. Wewe uko wapi? Kumbe hata hauko Kwerekwe, na pengine yuko Kifunge. Anamwambia kwenye simu mwenzake, sasa hivi niko sehemu fulani, nisubiri dakika 0 na kuja mimi. Wa idha wada Akhlafa, anapoweka miadi na mwenzake anakwenda kinyume. Wa idha tumina khana, na anapopewa amana, anapoaminiwa katika jambo, anapopewa siri kwamba siri hii usimsimulie mwingine, anapopewa amana ya fedha kukamata, basi kwa hakika anakwenda kinyume, anafanyia biashara zake. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi. Wa zada fi riwayat Muslim, Mtume akazidisha katika mapokezi ambayo ameyasimulia al-Imam Muslim, akasema mtu mwenye tabia hii ya kuweka miadi na mwenzake akamdanganya, akifikiri kwamba mambo yanapita bure, mambo hayo akiyafanya, wa insama, hata kama atafunga mtu huyo, wasalla, na hata kama atachuna uso aswali, wazama annahu muslimun, na hata kama atajihisi kwamba yeye ni Muislamu, lakini ameingia kwenye unafiki kwa kufanya hayo. Akhrajahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim. Mada hii kutokana na muda itabidi nikate. Insha Allahu Taala, iwapo tutapatiwa nafasi tena, tutakuja kuendeleza nukta nyingine na kuangalia wale ambao wanatengua ahadi wanapoagana baina ya wao kwa wao na wakatengua ahadi ya Mwenyezi Mungu, mambo yanakuwaje kwao. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله وأقيموا الصلاة.